Mungu aliongea na Daudi. Mungu alimwambia Daudi, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini si alimhukumu? Unaona kwenye kitabu cha Zaburi 51 Daudi anaomba toba mbele za Bwana. Kwa hiyo wewe kuna muda usinyoshe mkono kwa masihi wa Bwana. Usinyoshe mkono kwa watumishi wa Mungu. Acha Mungu aliyewapa hiyo nafasi. Yeye atawashauri, yeye atawaonya. Kuna muda mwingine hata kama ukiona kabisa kwamba hili jambo limekaa sio sawa, hebu acha kuchonga mdomo. Huu mdomo kuna muda utakuzuia usifike mahali Mungu ametaka ufike. Utajicheleweshea muda. Utashindwa kukomaa kwa wakati ambao Mungu ametaka ukomae haraka. Kuna vitu hauwezi kuvipokea. Kwa hiyo ukiona umekuja hapa, pokea kila ambacho kinakufaa, kibebe, nenda kakutendee kazi, kinakusaidia. Lakini ukianza kuangalia vitu vingine vinakucheleweshea muda, vinakufanya usifike mahali Mungu ametaka ufike.
Amen. Amina.
Ni kweli kabisa unaona kwa sababu una macho, unasikia kwa sababu una masikio, na wao kwa sababu ni watu.
Mm.
Kwa sababu na sisi ni watu, hebu acha kama kuna mahali binadamu ichukue nafasi. Piga magoti tuombee neema mbele za Bwana, kwa sababu wewe sio zaidi ya sisi.
Amen.
Haleluya. Ukifika kwenye hiyo level, yani kuna mafuta yatakuwa yanatembea kwenye maisha yako sio ya kawaida.
Kabisa.
Kuna viwango vitakuwa vinatembea kwenye maisha yako sio viwango vya kawaida.
Ndio.
Unajua kuna wakati mwingine ikishafika muda, kuna jambo unaweza kuwa unalifanya unahisi kama unamsaidia Mungu kazi. Kwa mfano mimi nilivyokuwa nakwambia kwamba yule dada nilikuwa namchukia, naona kama anataka amwangushe mchungaji, akimwangusha mchungaji analiangusha kanisa.
Mm.
Maana yake pale mimi nilitaka nimsaidie Mungu kazi.
Mm.
Lakini kumbe kumsaidia Mungu kazi sio wajibu wangu. Wajibu wangu mimi ilikuwa ni kuangalia namna anachokifanya na kumwombea neema ya Mungu kwamba Mungu, ikiwa huyu mtu ili jambo kwake ni tatizo, basi Mungu shughulika naye.
Mm.
Lakini sasa unakuta mimi nilikuwa naona hasira, yani afu hata nikimwangalia mchungaji yani ninakasirika.
Yes.
Yani unafikiri mimi ndo mchungaji, afu mchungaji mwenyewe hata moja wala mbili. Huenda kama hata alikuwa anakasirika lakini alikuwa haonyeshi kama anakasirika. Lakini kwa uhakika kabisa anaumia.
Mm.
Bwana Yesu apewe sasa. Niwaambie watumishi wa Mungu, unapokuwa karibu na baba kwa namna yoyote, usifikiri mama huwa haumii. Kuna namna anaumia ila tu hawezi kuongea. Kwa hiyo tuheshimu nafasi yake, heshimu nafasi yake, heshimu nafasi ya baba, heshimu kila kitu. Utakapokuwa unaheshimu kila kitu, kuna mahali kuna thawabu Mungu anakuongezea.
Yes.
Hebu wabebe watumishi wa Mungu kwenye maombi. Hebu wapeleke kwenye kiti cha Mungu cha rehema. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Bwana Yesu apewe sasa.
Amen.
Haleluya. Hatuwezi kuwa watu wa kawaida. Ila tu ninajivunia baba umetufundisha moyo mkubwa. Ila tu tusivuke kiwango kwenye hilo eneo. Haleluya.
Ndio.